Waislamu wanarogana, watasali pamoja, lakini baada ya hapo kwa ajili tu ya siasa anakwenda kumroga ndugu yake. Anaweza akaenda mtu kwa mganga, ana cheo, ana wasfu katika jamii, mganga akamwambia hapa utakoga uchi wa mnyama, na wallahi akavua nguo. Watu washindane kwa hoja, watu washindane kwa uwajibikaji ambao ameufanya. Ama hutuba yetu ya leo, saatakallam makum ala hadha alhadith tahrimu dhulma. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, leo katika hutuba yetu ya leo tutakuwa tukizungumzia juu ya uharamu wa dhulma. Mwenyezi Mungu anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulma kwangu mimi. Kwa Allah hakuna dhulma. Kisha Mola akatwambia wajaltuhu bainakum muharraman fala tadhlamu. Kisha anatuambia sisi waja wake ambao ndio sisi, dhulma ile aliyoifanya kwake haina nafasi, ameiharamisha baina yetu, fala tadhlamu, basi na nyinyi waja wangu msidhulumiane. Na dhulma ambayo leo tunaipa nafasi katika mimbari hii ndiyo ile ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna shirka la dhulmun adhim. Wanazuoni wanasema wameigawa dhulma katika sampuli tatu. Wakasema dhulma ya kwanza ni dhulma al-insan lirabbihi. Dhulma namba moja ni ile dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake. Unaweza kujiuliza, mimi Mwenyezi Mungu nitamdhulumu vipi? Nitamuona wapi? Nitapata mamlaka wapi ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu? Naam, dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitu kinachomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ushirikina. Malasafi shadid, leo shirki kwenye jamii zetu imekuwa kama ni mambo ya kawaida. Muislamu anaishi katika maisha ya shirki, hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuoa mpaka amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kwenda kuvua mpaka afanye ushirikina, amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kugombea hata nafasi yoyote kwenye jimbo mpaka amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani shirki kwenye maisha yetu imekuwa kama maji ya kunywa, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Baada ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unataka nafasi kazini au unataka biashara yako ikue, unakwenda kwenye kibanda dhalili, unamkuta kuna mzee dhalili amevaa nguo dhalili, anakuaminisha wewe na vieti yako ya milioni 400 kuwa yeye ana uwezo wa kukupatia mali. Unamwacha aliyekuumba, aliyesema uduuni astajib lakum, unakwenda kudhalilika kwa binadamu, jambo ambalo hakuna mtoaji ila Allah, unakwenda kuliomba kwa binadamu. Mungu anakasirika sana. Au mfano leo mwanamke yupo kwenye ndoa na mke mwenzake, hatengenezi mahaba kwa mume. Ukimuuliza wewe lini wewe ulimsinga mumeo, hajui. Ukimuuliza wewe lini ulimkata kucha mumeo, hajui. Ukimuuliza wewe lini ulitandika kitanda chako ukaweka asmini na maua, hajui. Ukimuuliza wewe lini ulimlisha mumeo, hajui. Yani yale mambo ambayo yanapendezesha ndoa na kuleta raha kwa mume hayafanyi. Na kibaya zaidi, mwanamke huyu hajawahi kuwa na utiifu kwa mume wake, kisha anasema mimi sipendwi, sipendi, bwana huyu ana upendeleo. Unajipendekeza.
Unatengeneza vitu vya kumvutia yule mume, unapenda jamaa zake, unapenda watu wake, unaikramu kwa watu wake, unawajali watu wake. Huyo mume mwenyewe unamjali? Kwani wangapi wanatoka makazini, umechoka, tabani, tafrani, ukifika nyumbani unategemea utapokelewa na ahli wako, lakini wallahi thumma wallahi hata habari hana. Ukimya wake utadhani aliingia kwenye nyumba labda ni mtu mbali, kumbe ni mume. Umeingia na samaki wako, hakukuuliza, umewapeleka jikoni, mpaka unahofia wataharibika, unamwambia nimeleta kitoleo vo. Umwambie kwa staili hiyo. Mwanamke kama huyu hakutengeneza mahaba na mapenzi kwa mume. Sasa ataona kama hapendwi, badala yake anafanya nini? Anaenda kwa mganga au anaenda kutumia wachawi. Tengeneza mambo huyu mwanamke aingie kwenye ada yake kila siku, au mume akitaka kumhitajia kindoa aingie kwenye ada. Anaona kuwa amefanya jambo la maana, kumbe ameingia katika akbarul kabair, katika dhulma kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, shirki ambayo ni dhulma ambayo tunaizungumzia imetamalaki katika jamii zetu, na hasa vipindi kama hivi wazee wa busara au waganga wanasherekea sana, wasema huu mwaka wetu, kwa sababu wanajua ni mwaka wa uchaguzi. Vibanda vya waganga kila ukienda siku kama hizi utakuta kuku, mbuzi, ngamia wanachinjwa. Watu wanataka mambo yao, lakini tunasahau huu ni msiba mkubwa kwa mtu ambaye ni muumini, anashindwa kusali usiku kumwomba Allah amtengenezee mambo yake. Mtu na taaluma yake, mtu msomi ana taaluma ya profesa au dokta, ana PhD ya kwake, lakini anakwenda kwa mganga, mganga ambaye hana hata dira ya maendeleo, anakwenda kutaka mali, anakwenda kutaka cheo, au anataka kwenda kulitaka jimbo kwa mganga. Na ndugu zangu, watu wanadhalilika sana katika ushirikina ambao dhulma tunaizungumzia. Anaweza kaenda mtu kwa mganga, ana cheo, ana wasfu katika jamii, mganga akamwambia hapa utakoga uchi wa mnyama, na wallahi akavua nguo, akavua nguo. Ni baba mtu mzima, anaheshimika kazini kwake, anaheshimika katika jamii, lakini kwa sababu ya shirki anavuliwa nguo kama alivyozaliwa, anakogeshwa na mganga. Ndugu zanguni, tufike pahala tujue kuwa izza anatoa Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu anatoa Allah subhanahu wa ta'ala, utajiri anatoa Allah, na umaskini pia mtoaji ni Allah. Tufike pahala tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la kusikitisha, wakati kama huu Waislamu wanarogana kweli kweli. Huko makazini kuna wakamoto sasa hivi. Waislamu kwa Waislamu wamekuwa maadui kwa sababu ya vitu vidogo vya kupita. Yuko tayari kutoa kafara ya aina yoyote, lakini mwenzake afe. Fulani nasikia naye ametia nia, hajagombea, ameweka nia. Basi akisikia ameweka nia tu tayari. Na wallahi ladhim, sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuwe watafiti wa mambo katika jamii. Wallahi thumma wallahi, mkitoka hapa kaanzisheni utafiti wenu. Sasa hivi watu wanarogana, Waislamu wanarogana, watasali pamoja, lakini baada ya hapo kwa ajili tu ya siasa anakwenda kumroga ndugu yake, na haijalishi kama wanatoka katika mrengo mmoja, chama kimoja, kila mtu anaangalia maslahi yake yeye, anamroga Muislamu mwenzake. Lakini nikusihi ndugu yangu, na wakati mwingine atakuja mtu atakwambia fulani anakuroga, nifanyeje sasa na mimi jimbo nalitaka, na wewe karoge. Hapana, rudi kwa Allah, mtegemee Allah. Allah anatosha kwako wewe kukulinda kwa kila hali. Mlilie Allah, mtegemee Allah. Shirki ni mbaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Unaweza ukafanya dhulma kama hizi za kuwaroga ndugu zako, unamroga mke mwenzako, unamroga jirani yako, labda unahisi anapata maendeleo, Unamroga mfanyabiashara mwenzako, unamroga mtoto wa mwenzako. Labda anafanya vizuri katika masomo yake ya school, wewe unamroga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaofanya dhulma kama hizi wasifikirie Mungu ameghafilika na vitendo vyao. Leo kuna watu wameshafika mpaka India, washamaliza vipimo vyote, maradhi yao hayaonekani. Ni wewe umeenda umemfanyia uchawi, umefukia hapo, kisha unasema nakwenda Maka kutafuta toba. Hakuna toba. Wewe unamroga ndugu yako, unampotezea malengo yake, familia yake inahangaika, watoto wake walikuwa wanapata riziki, wanapata lukma, wewe unakwenda kumroga, yuko ndani, akienda kazini manake kile kiti kikikalia kinawaka moto mpaka anaacha kazi kwa hiari yake. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, wanaofanya mambo kama haya wasidhani kuwa Mungu amelala, wala Mungu hawezi kuwazuia. Hapana, inama yuakhiruhum, Mungu anawaachia, anawacheleweshea. Liyaumi tashkhas fihi al-absar, siku ambayo jicho litakwenda kukodoka kwa hofu, siku nzito sana. Khaba man hamala dhulma, amekula hasara aliyebeba dhulma, anayefanya dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man mata wa lam yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, yoyote ambaye atakayekufa pasipokuwa na dhambi ya shirki, mtu huyo ataingia katika janna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika pepo yake. Akaendelea kwa kusema wa man mata wa huwa yushriku billahi shay'a dakhala an-nar, na yoyote atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu huyo ataingia katika moto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na dhambi hii ya ushirikina. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi baina yetu, atuokoe na janga la ushirikina. Tusitumie nafasi hii kwa ajili ya siasa kuangamiza ndugu zetu kwa ushirikina. Watu washindane kwa hoja, watu washindane kwa uwajibikaji ambao ameufanya. Unajua siku zote wema unajiuza, uzuri unajiuza. Wewe kama kiongozi fanya wajibu wako kwa wale unaowaongoza, wafanyie wema, watendee wema, wajibika kwao vizuri. Na kama kweli wewe unawajibika vizuri kwa watu wako, hofu ya nini ya kwenda kuingia katika dhulma hii ambayo Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim. Haki ya Mungu kwenye maisha yetu ibakie ya Mungu. Tusichukue haki ya Allah tukawapa wengine.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.